Michuano ya kimataifa ya CAF, kombe ya Shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kama nchi tuna alama tatu tu mara baada ya kucheza michezo miwili, Simba wakifanikiwa kushinda mchezo mmoja dhidi ya Bravos ya Yanga, wao wakipoteza michezo yote miwili. Sasa kilichopo ama ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni vipi Yanga Afrika watafanya kwenye mchezo wao wa tatu wakiwa kule Lubumbashi Kongo dhidi ya TP Mazembe, na vipi Simba watafanya wakiwa nyumbani dhidi ya Sfaxien mara baada ya timu zote mbili kutoka kule nchini Algeria. Hii ni KM Media 5. Ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. TikTok na Instagram jina ni hilo hilo. Mimi ni Iddy Nonga, nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja.
Naam.
Tuko vizuri teacher?
Mimi nashukuru niko safi. Yeah.
Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho bado kinazunguka kwenye vichwa vya watu na aina matokeo ambayo tumeyapata kule nchini Algeria. Alikuwa so surprise kwako yale.
Algeria. Yeah, actually unapocheza katika nchi za Afrika zenye asili ya Uarabu lazima ujiandae sana. Yes. Kwa nini ujiandae? Wana uwezo mzuri ndani ya pitch, wana uwezo kwenye mbinu za nje ya mchezo, tunasema fitnatul dunia. Kwa hiyo ni watu ambao wametimia, na kwa kuwa industry ya mchezo wa mpira wa miguu inataka hivyo, uwe na ubora kwenye pitch ambao ndo eneo kubwa, lakini pia uwe bora kwenye mbinu zinazozunguka mchezo wenyewe. Kwa hiyo wakati unaenda kucheza Algeria, sikuwa na matumaini ya kuona timu yoyote ya Tanzania inarejea labda na alama yoyote. Yeah.
Na mechi kama ya Yanga tukianzia au kwa sababu walianza kucheza changamoto ilikuwa ni nini kwenye huu ubora ambao unazungumzia ukitoa fitna dunia kwenye quality ya mechi yenyewe?
Yes, Yanga kama ambavyo timu nyingi duniani huwa zinapitia vipindi vitatu. Kipindi cha maandalizi ya timu bora, kipindi cha ushindani ulio bora na kipindi cha mporomoko. Wao as a team wanafesi tatizo la mporomoko. Kwenye mporomoko hata yule mchezaji ambao alikuwa anakupa kitu kikubwa kwa asilimia kubwa unakuta uwezo wake umeshuka chini. Na as a coach usiombe labda wachezaji watatu wawili key players wako washuke kwa pamoja. Wewe siku zote as a coach uombee wapande, wanyanyue standard yao kwa pamoja. Katika watu 11 ukipata wachezaji watatu mpaka watano ambao wamepandisha chati yao kwa pamoja, kwako ni faida. Lakini vice versa ni kwamba wakiporomosha chati yao wote watatu mpaka watano, wewe kwako umekwisha. Sasa ukianza kuiangalia Young Africans, wachezaji wengi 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 wana undergo flop, wanashuka kiwango kwa sasa ambacho inawezekana kinatokana na mapambano ya miaka mitatu ya mafanikio kwa wale waliokuwepo kwenye kikosi kwa muda mrefu. Ndio maana beki kama Bacca, mwanajeshi wa vita, lakini kwa sasa unaona kabisa mambo mengi yanampalia kwenye game zote mbili alizocheza, hajacheza kwenye kiwango bora. Aziz Ki ambaye ndo alikuwa anabeba maono ya timu, naye unaona yuko dhofli hali. Goalkeeper ambaye ndo alikuwa kila kitu ndani ya Young Africans kwa sasa mpaka watu wanaenda na mawazo mapya, aletewe mpinzani au aondolewe kwenye timu kwa maana ya kudrop, kumuondoa kabisa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamekutana na hiyo changamoto ya pamoja as a team ambao pia inawafesi vilabu kadha wa kadhaa vyenye historia ya mafanikio.
Kwenye mechi mbili ambazo zimechezwa kwa Algeria kwa wawakilishi wetu, tumeondoka na bao moja ambalo walifunga Simba, alifunga Mohamed Hussein nahodha wa kikosi cha Simba. Lakini aina ya mabao ambayo waliruhusu Simba imekuwa ni moja kati ya mjadala mkubwa ambao unazungumzia. Tunaona kama mechi Simba alikuwa anaenda kushinda kwa asilimia kubwa ile. Wewe ni mwalimu, nini kilitokea?
Yes,
Half time watu wamekuja kwenye second half, dakika mbili tatu za mwanzoni mechi ikabadilika pale pale.
Cha kwanza utapongeza timu ya pili. Constantine utaweza kusema walikuwa ni wachezaji wasikivu ambao walienda kutimiza yale ambao wameambiwa na makocha kwenye kipindi cha half time. Lakini mimi factor nyingine nayoiona iliyoangusha Simba Sports wakiwa kwenye uongozi wa bao moja ni hali ya hewa. Hali ya hewa tuna maana ya kwamba nchi ile ina baridi. Simba walilifahamu hilo, lakini wali take time kwenye vyumba vya kuvalia nguo, wakarudi kama watu wapya wakati mili imeshapoa. Mara nyingi katika vyumba vya kuvalia nguo, dressing rooms, kunakuwa na AC. Mchezaji ametoka ameshapandisha joto kupitia warming up na mapambano ya ndani, joto liko kwenye level fulani. Unakaa dakika 15 umepigwa na AC, it is obvious kwamba mapigo ya moyo yataanza kushuka ambayo yatachelewesha mzunguko wa damu. Maana yake sasa Kule kwenye dressing rooms walitakiwa kukaa kwa dakika kati ya zile 15 tunazopewa za mapumziko, ulitakiwa kukaa kati ya dakika 5 mpaka 7, dakika 8 urudi kuianzisha timu kwenye warming up mpya. Wanasema rebirth, rebirth kwa maana kuzaliwa upya. Kwa hiyo walipaswa timu irudi mapema ifanye warming up ya aina hiyo. Na wapo walimu ambao wanafahamu kitu hicho kwa ufasaha, anaweza kutaka kumaintain lile joto kwa kunywa chai au kunywa kitu cha moto wakati wa half time kwa ajili ya kulifanya tu joto lililopo mwilini na mapigo ya moyo yasishuke chini. Hii nimeshawahi kuiexperience mimi mwenyewe wakati ninacheza kwenye mikoa yenye baridi. Kwa hiyo Simba walivyorudi wakawa wako chini. Home team ilikuwa inafahamu kitu hicho na miili yao ilikuwa iko vizuri kwa sababu ndio taifa lao na ni nchini mwao. Wao isingeweza kuwaathiri kama ambavyo Simba iliwaathiri. Ndio maana uliona goli lile lilifungwa kama dakika 47 na dakika 49 hivi, mchezo ukawa umeshakwisha pale. Baada ya hapo timu inabadili mbinu kutoka kwenye offensive inakuja kwenye defensive, kwamba tuna mtaji kibindoni wa bao 2-1, tuzilinde hizi goli, tulinde goli tusifungwe. Na ndicho kilichoenda kutokea.
Ila zilienda mapema hizi timu hizi.
Ya kwenda mapema kwa maana ya kuadapt hali ya hewa inaweza ikakusaidia au pia isikusaidia kwa maana moja au nyingine. Kwenye kosa kubwa la Simba ni hili la matumizi ya dakika 15 vyumbani with AC. Ndio linapoanzia hapo. Kwa hiyo tunasema kuna kitu kwenye football tunaita advancing team. Advancing team like unasema makachero, wapelelezi ambao unawatuma kutangulia kuchunguza kila kitu kinachohusisha mwenendo wa mchezo. Kwenye ripoti yao walipaswa kuandika hiyo kwamba kuna hali ya hewa sio nzuri hivi, kwa baridi, kwa sisi tunatoka Tanzania hususan Dar es Salaam, inaweza ikatutatiza hapa na hapa. Kwa hiyo hata tukienda dressing room tunaweza tukatumia dakika chache kwa ajili ya kufanya ABC, ikawa na faida kubwa sana kwao. Lakini wale advancing team sidhani kama walitolea ripoti kwenye technical bench, ili hata mwalimu huo unazungumza kwa mipaka na kwa muda, ukitoa muda wa kuwahi kwenye warming up ya pili.
Tulianzia hivyo ili upate picha kidogo kiwa ambapo tunaenda kuzungumzia kwenye michezo ya tatu. Simba Mpwangu anabaki hapa nyumbani tarehe 15 watacheza na Sfaxien ambao warudi nao pamoja tarehe 10 alfajiri moja hivi walitua kwenye ndege tofauti lakini kwenye siku moja. Tuzungumzie Yanga ambao wao kama ambavyo ilivyokuwa Algeria wameondoka mapema siku mbili kabla pia mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Hapa pia kuna mazungumzo makubwa ya kuzungumziwa. Hawa Mazembe ambao wanakucheza nao, moja kati ya swala ambalo wameulizwa Yanga wakati wanaondoka, watu wanazungumzia record itawabeba Yanga dhidi ya Mazembe misimu miwili iliyopita waliofunga nje ndani kwenye Yanga ya moto ile ya Nabi mpaka wacheza finali ya shirikisho.
Ya, yote yanawezekana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini inahitaji kujivisha, yani kujifunga kama si mabomu au silaha zilizo bora zaidi uweze kupambana kwenye vita. Ndio ile wanasema ni machozi, jasho na damu, kuhakikisha unamfunga Mazembe ambao hayuko kwenye muktadha mzuri mpaka sasa hivi. Yeye ana pointi 2, ana pointi 1.
Moja.
Yes, ambao alipata kwenye sare ya nyumbani.
Na MC Alger ile.
Maana yake, yes, maana yake akipoteza mchezo huu dhidi ya Young Africans kwenye ramani ya wanaofuzu hatua ya 16, hatua ya 8 bora, yeye hayumo. Yes, hayumo kwa tafsiri ya kwamba mechi tatu za atakazocheza, mbili zitakuwa za away, moja ya nyumbani. Na kwa Afrika mtaji mkubwa au silaha ya mtu ni pale anapocheza nyumbani. Kwa hiyo atakuwa amekosa kutumia vyema uwanja wa nyumbani kama atapoteza kwa Young Africans. Hivyo naiona hii mechi kwenda kwenye intensity ya tofauti, kwenye mapambano ya hali ya juu sana, kila mmoja akiliona hilo kwamba ni mechi imekaa kimtego. The same Young Africans akipoteza game atakuwa hana alama yoyote kibindoni, lakini atakuwa na faida ya michezo miwili nyumbani itakomfanya awe na pointi 6. Kama atashinda huku away akiwa amebakiza mchezo mmoja.
Moja.
Sasa basi na yeye anataka kuutumia kama stepping stone, nipandie ngazi hapa, nitoke huku nilipo. Ndio maana nasema ni mechi ya mtego sana, lakini timu ambayo inacheza nyumbani kawaida kwa ukanda wa Afrika inakuwa na advantage kubwa sana. Wakati ambapo Young Africans anapata matokeo, timu yao ilikuwa haijaimarika kwa kiwango hichi ambacho wanacho sasa. Yeah, wakati ule kama unakumbuka, rais wa klabu Moise Katumbi alianza kwa kukaa nje, alivyorudi mchezo wa pili alikuwepo kwenye mchezo kule Kongo, ndio timu ilikuwa inarudi sasa kujiorganize upya. Kwa hiyo hakuwa na sajili zilizo bora katika msimu ule. Mchezaji mkubwa alikuwa ni Philip Kinzumbi, ndio mtu pekee ambaye alikuwa ni top talent. Wakati upande wa Young Africans ulikuwa na top talents nyingi mpaka unasema kwamba yes, ukianza kufanya comparison ya mchezaji moja moja, maeneo makubwa utawapa Young Africans kwamba walikuwa na mtu wa maana kuliko upande huu, na ndio maana ndani ya pitch Yanga alikuwa na deserve kushinda na nje ya pitch pia.
Kwenye mechi kama hizi, situation ama hali ambayo wanayo Young Africa na TP Mazembe jinsi walivyo, inakuwa ni michezo ya aina gani, teacher?
Ya, hii michezo kifupi inahama kwenye ufundi na kwenye mbinu, inakuja kwenye saikolojia tu, ujenzi wa saikolojia. Kwa mfano Young Africans pa kuanzia kisaikolojia ni padogo sana, kwamba msimu uliopita tumecheza robo finali as a team, wakati coach au kiongozi au psychologist anazungumza nao. Msimu huu yani nyote mliopo hapa mmeonja ladha ya leo ya mashindano kwenye hatua ya nane bora. Leo hii tunaacheje nafasi iliyopo mikononi? Tunasema unawakamlia ndimu, unawapa chuki ile wanaingia kwenda kupambania timu. Lakini ukitaka kutengeneza sijui game playing, sijui game model na nini format na nini, zitakutatiza kwenye nyakati kama hizi, kwa sababu vichwa vya wachezaji kupokea kitu kipya ili waendane na situation iliyoko mbele yao na matokeo walionayo ni tatizo. Hapa jikite sana sana kwenye ujenzi wa kisaikolojia. Sisi siku za nyuma ndege haikuwa kitu cha kawaida kwa wacheza mpira kusafiri na ndege. Ilikuwa inatumika kama sehemu ya motivation. Jamani, tuwini tuongeze safari za ndege. Kwa maana ya kwamba hizi mechi tatu za makundi ni lazima utacheza. Si ndivyo? Ni lazima utacheza mechi tatu za makundi za kusafiri.
Za kusafiri.
Kwa hiyo utaenda na kurudi.
Ushamaliza hapo.
Ukishamaliza hivyo. Lakini ukienda kwenye 16 bora, ukienda kwenye nane bora ambayo ni robo finali, utaongeza safari nyingine ya away.
Yeah, we.
Ukienda nusu finali utaongeza safari nyingine. Na in terms ya finali pia utacheza mchezo wa kwanza ndani au wa kwanza away, wa pili ndani, lakini itahusisha tena safari. Kwa hiyo sehemu kubwa ilikuwa inatumika pia kitu kama hicho kwamba jamani, wanangu, kuna kufunga mkanda. Mnajua allowance za mchezaji anapokuwa ndani na anapokuwa nje. Ni sehemu ambayo tunaweza tukatengeneza maisha kwa kutumia mechi hizi. Yes, kwa hiyo kila mmoja aongeze kujitambua, twende tupambane. Unawapa ile tunasema yani ile spirit mpya. Mchezaji anajiona ana deni la kuitumikia. Sasa miaka hii wachezaji wengi katika maisha yao ndege wamekuwa wakisafiria muda mrefu, au ni kama ni kitu kipya ambacho kinaweza kikatumika kama element ya kumchochea yeye kufanya kuwa na ufanisi, kwa sababu nowadays ukiwa na hela yako unaweza kuamua safari za ndani, unaweza kuamua safari za nje. Lakini imechukua kipindi hicho wakati tunacheza sisi, mtu anaweza kucheza ligi kuu kwa miaka 8 mpaka 15 akijaliwa. Kama anacheza timu za Kariakoo, acheze timu zinazofuzu kimataifa, hawezi kusafiria ndege kwa sababu timu zetu haziwezi kumudu gharama. Kwa hiyo ilikuwa inatumika, yani inatumika. Mimi nakumbuka Mtibwa Sugar moja ya siku ya game kuelekea mazungumzo hii, inazungumzwa hii kwamba bwana mpambaneni, pambaneni tutaongeza safari za ndege, unaona. Sijui kama umenielewa kwenye eneo hilo, lakini kubwa niseme kwamba mechi hii imehama kutoka kwenye pitch iko kwenye saikolojia zaidi ya mchezo.
Na Mazembe ni timu ya namna gani sasa hivi, teacher?
Ya Mazembe, ukiacha mporomoko mkubwa ambao wamewahi kuupata. Kwanza wametumia step kuitengeneza timu yao kuwa bora. Kwanza 2010 zile sajili za kina Mbwana zilikuwa zinasajili, wanasajili top cream ya Afrika. Mchezaji bora bora kutoka ukanda wa Afrika ambao bado hajapata soko la nje. Timu waliokuwa na focus Ahali, Mazembe na nyinginezo. Lakini baadaye rais wa club Moise Katumbi akaingia kwenye mambo ya kisiasa yaliyomfanya aondoke nchini mwake kwenda nje. Timu ikarudi kwenye kulegalega tena. Lakini pointi yangu ya msingi nitaka kusimama kwamba Mazembe wanajua sana kusajili. Yaani hiyo ndo factor ya Mazembe. Mazembe unapokuja swala la usajili wanajua sana, wanajua sana, na kwa sababu financial status yao hasa siku za nyuma haikuwa mbaya, walikuwa wanaweza kulipa gharama ya uhamisho, transfer fee kwa timu, kwa mchezaji yote wanayemtaka. Yule Mbwana ambaye ndo alikuwa top cream kwetu sisi Tanzania hakuwa peke yake, ndo wale akina Efford Kalaba, sijui akina Kulibali, wa Ghana, wale akina Frimpong, wachezaji wakubwa wakubwa, hata wale local based player, hawa wakina Pamphile Mihayo Kazembe, golikipa yule nani Kidiaba, umenielewa, kina Bolingi na wengine wote wakubwa wote walikuwa na aim kucheza pale na wanafanikiwa. Kwa hiyo ni klabu inayojua kusajili. Sasa niseme kwa kuwa inajua kusajili, it's obvious mawazo yao ni shindani. Ni kwa hiyo ni timu shindani ambayo imejengwa na wachezaji wengi bora wa Afrika.
Na ni watu wa kuheshimika na kuogopwa pia.
Njia ambazo Yanga walipita kwenye kombe la shirikisho zimekuwa zina tofauti kidogo. Imepita kama miaka miwili hivi, kama njia walipita ilikuwa iko sawa, sasa hivi imekuwa na vichuguu, ina mambo mengine. Namaanisha walienda Algiers kwenye miaka miwili iliyopita, walipata matokeo, wamerudi hali imekuwa tofauti. Lubumbashi sio sehemu yao ya kwanza kwenda, ni mara pili wanaenda. Stori itabadilika?
Ni ngumu kubadili story pale. Kubadili story pale ni ngumu. Naomba nieleweke kwamba ni ngumu kwa sababu tu ya mazingira ambayo aliyopo Mazembe, mwenyeji wa mchezo. Ukirejea msimu ambao Yanga alikwenda kupata matokeo pale, Mazembe alikuwa hana cha kupoteza pia kwenye game ile. Alikuwa haendi wala ashuki wala, yani mazingira yake yalikuwa yako safi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kujipanga kwa mchezo wenyewe hakukuwa kukubwa. Kwamba bwana mimi hata nikifanya juhudi nikapata alama tatu za leo, huyo Yanga na wengine wengi wameshanivuka kule na kundi, na nafikiri Yanga alifight sana kwa sababu alikuwa anataka kuongoza kundi ili acheze mechi ya kwanza away.
Yeah.
Si ndivyo? Na ndio alienda kucheza away na Rivers, na target yao ilienda sahihi.
Yeah.
Na Rivers kule alikwenda akapata matokeo 2-1 kama kumbukumbu yangu iko vizuri, au 2-0.
Kabisa. Yeah, namkumbuka Mwamnyeto alifunga ile mechi.
Yes, wakarejea huku wa Yanga wakaenda sare. Kwa hiyo akatumia vizuri advantage ya mechi ya ugenini.
Yeah. Again.
Na wakati ule Mazembe alikuwa hana cha kupoteza. Nieleweke hapo kwamba alikuwa hana cha kupoteza, hata maandalizi ya mazoezi kwa ajili ya mchezo, aina ya kucheza haikuwa kama inakugombea chochote ndani yake. Ndio maana pia inawezekana iliwarahisishia Young Africans kuwa focused na kwenda kutoa ubingwa na kwenda kushinda mchezo ule.
Sawa, ni mechi hiyo ya Yanga ambayo watakuwa kule ugenini kucheza dhidi ya TP Mazembe katika klabu bingwa barani Afrika. Tunajua hawana alama yoyote kwenye michezo miwili ambayo wamecheza. Kundi A ambalo linaongozwa na Al Hilal ambao wao wameshinda mpango, na wewe mtazamaji pia michezo yote miwili wamemfunga Yanga, lakini pia wameshinda kule Mauritania sasa hivi nyumbani kwao kule dhidi ya TP Mazembe. Huyu ameenda kucheza dhidi ya Yanga. Mchezo mwingine utakuwa tuko Dar es Salaam hapa jioni jioni Dar es Salaam, ambapo Simba Sports watacheza dhidi ya Sfaxien ambayo yeye kapoteza michezo yote miwili.
Miwili ya
Mchezo wa kwanza na Constantine nyumbani, mchezo wa pili amefungwa na Bravos Duma Quiz kule Msumbiji, Angola, mabao 3-2.
Bravo kule Angola.
Watu wanaona kama hii mechi Simba ana nafasi kubwa ya kushinda. Mimi sijui inatokea wapi.
Hata mimi naungana na wao watu wenye imani. Kwa sababu hata wakati anafungwa na Constantine si kwamba alikuwa chini Simba muda wote wa mchezo, hapana. Alibato vizuri kimbinu, kiufundi na eneo. Lakini tu mwisho wa siku maji yalikuwa juu yake, akapoteza mchezo. Maana yake ile discipline ya kule ya kucheza away vile ukihamishia nyumbani, na hii mechi ina test inayoshabiana. Hapa tunazungumza Tunisia na Algeria. Kijiografia tunazungumza kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo umepata test ya aina ya wapinzani unaokabiliana nao. Wale ukiangalia Constantine, factor iliyowanufaisha ni timu kuwa pamoja muda mrefu, Simba na ujenzi wa timu mpya. Players wengi wanatoka academy, ni academy graduate kutoka kwao chini wamepandishwa kwenye senior team. Kwa hiyo timu imeunganika sana kuliko ya Simba. Lakini kila siku zinavyokwenda na Simba nao wanaunganika, wanarekebisha kutoka kwenye dosari zao na sehemu ambazo zina mapungufu. Maana yake sasa kwa kuelekea mchezo huu na waona wana advantage sana ya kushinda, hasa kinapoingia kipengele kingine cha kwamba wanacheza nyumbani. Kwa ufahamu wangu mimi, hasa kwa miaka karibuni, acha miaka ya nyuma, Simba ukiacha na Jwaneng Galaxy mechi waliopoteza hapa ya knockout stage, hapa waliwahi kufungwa na Raja 3, lakini Raja alikuwa yuko advanced sana kuliko klabu ya soka Simba kwa wakati ule.
Yeah, 3 bila. Yeah.
Simba wanakuwa ni washindani wazuri sana wanapocheza nyumbani. Yaani ni washindani wazuri, tunasema roho ya paka. Kuamini umewafunga ni pale kipenga cha mwisho kinapo sikika.
Yeah.
Wachezaji huwa wanapambana sana wanapokuwa hapa home. Lakini pamoja na ukweli usiopingika kwamba kuna mechi zimewahi kuwagharimu, ndo kama hiyo ya Jwaneng na hiyo ya Raja. Ya Raja nakumbuka nilikuwepo uwanjani tulivyokuwa tunatoka, shabiki wengi wa Simba walikuwa wanakubaliana na kile ambacho kimeonekana kwamba timu ya pili ilikuwa na maandalizi bora, ina top talents. Yes, na baadhi ya wachezaji wameshacheza cheza Ulaya wamerudi kutokana na muingiliano wa yale mataifa.
Walikuwa kwa advanced kuliko Simba. Kwa hiyo wengi waliridhika kwamba tumefungwa na timu ambayo inastahili kutufunga. Lakini nikimwangalia Mtunisia huyu aliyokuja sasa, Sfaxien, sipati imani kama anaweza kupata ushindi hapa Dar es Salaam na hata sare. Naiona kwenda kwenye ugumu kwa sababu pia Simba anajua ndio point ya kujiuliza hii. Akifeli hapo silaha yake itabaki ya mchezo mmoja wa ndani. Mchezo mmoja wa ndani unaleta alama 3 na 3 alizonazo atakuwa na 6.
6.
Usalama wake wa kufuzu utakuwa ni mdogo sana. Kwenye level ya club pointi 9 zinakuvusha, 9 kwenda juu zinakuvusha. Kwenye level ya national team 8 zinakuvusha kutoka kwenye pointi 18 za makundi. 3 nyumbani, 3 away. Mara nyingi ukipata pointi 8 kwa national team huwa mnakuwa mmefuzu. Kwa klabu mara nyingi pointi 9. Sasa Simba akiruhusu kupotea hapa atakuwa na hazina ya mchezo mmoja, si ndivyo, wa nyumbani ambao unaweza kumfanya awe na pointi 6.
6. Ndio.
Mwisho wa siku utamkuta anashindwa qualify, na akishindwa qualify kwake yeye ni tatizo zaidi, kwa sababu amekuwa na historia ya kufanya vizuri upande wa Champions League. Sasa hivi ka drop kwenye kombe la shirikisho, ambapo watu wanamwangalia kwamba ni mzoefu aliyoko anayecheza mashindano haya. Kwa hiyo anatakiwa kupambana
Aina ya mechi ya kwanza waliocheza na Bravos inawezekana ikatoa athari hasa ama athari chanya kwenye mechi yao hii na Sfaxien, wengi wakiamini hawakucheza vizuri ile mechi, ila walipata matokeo.
na Bravo. Yes, definite. Hata mimi naamini hawakucheza vizuri, lakini walipata matokeo. Tunamrejea Mourinho aliwahi kusema mechi moja anatolewa robo finali na akiwa Chelsea anatolewa na Liverpool, akasema timu yenye bahati imeitoa timu bora. Lakini forget about Mourinho kwa sababu ni mjivuni. Inawezekana engo hiyo alimaanisha kwamba bahati ndio imewatoa, kwamba Liverpool hakuwa bora ila alijengwa na bahati. Simba katika mchezo wa kwanza alikuwa na vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza alidominate game, hakumaliza game kwenye dominance yake. Kipindi cha pili baada ya mabadiliko yale ya upande wa Bravo, mambo yakaanza kuwa matatizo kwao. Sasa basi ninaamini kocha na benchi lake la ufundi wamefanyia kazi athari ilikuwa wapi. Kwa mfano mimi kwa macho ya kawaida nilimuona Higino Kapitago, yule jezi namba 13 alivyoingia tu kutoka substitute akawa mtu hatari kwa maisha ya Simba mchezoni, lakini hakupewa ulinzi, akaendelea kusupply mipira yenye danger mpaka mwisho wa game. Sasa hali hii inaweza ikawa imewasaidia Simba kusoma dira. Unapoandaa kikosi cha kwanza, unapoandaa wale substitutes, mtu atakayekuja aje na nini, na hata kama kuna makosa na udhaifu mpya wa overcome vipi. Kwa mfano katika ile mchezo mimi ninaamini yule jezi namba 10 kwanza utakiwa kujiuliza jezi namba 10 inakaeje nje. Umeelewa? Kwa sababu mara nyingi katika mpangilio wa ugawaji wa vifaa yule mara nyingi wale wanakuwa na hati ya kucheza tofauti, yani wanakuwa ni wachezaji wanaotegemewa. Sasa mazingira yaliyotokea yalikuwa kama hayana uhatari kwao. Hawachukulii kama mtu aliyoingia ni hatari. Akaenda kuwagharimu kwa kusupply mipira mizuri ambayo haikwenda ilikwenda kuathiri kwa maana moja au nyingine, na hata kuja kupata penalty ambayo haikumaliziwa ile penalty. Sasa basi as a team, kwa kupitia makosa yale yaliyofanyika kwenye mchezo uliopita, ninaamini walimu wameyaona. Sasa hivi watakuwa makini maradufu zaidi kwamba bwana, inapotokea hivi tuangalie hichi, tuangalie hichi, wanaweza kupata matokeo vizuri tu.
Tunakusanya alama ngapi kama nchi kwenye hizi mechi tukimaliza, teacher?
Kwa maana sasa ya overall Simba na Yanga hatufiki 10.
Yeah, overall Simba na Yanga wote. Maki weekend ya moto hii. Kwenye hizi, yani kwenye hizi mechi mbili hizi.
Yani mechi mbili hizi.
Moja ya Lubumbashi, moja Dar es Salaam hapa. Tulienda Algeria tuliondoka na alama 0, tumerudi na mabegi yetu hapa.
Yes. Yes.
Hizi mechi 6 zitatoka 4.
Is mechi. Hapana, sita zitoki, 4 kwa Mbinde, lakini 3 stahili. Ikiwa amechukua Yanga 3, basi mnyama hapa mambo atakuwa ndio sio. Akiwa amechukua mnyama hapa 3, kule ndio sio.
Mata kule mmoja lazima ataacha.
Lakini yes, kwa mwenendo wa hizi game tunakusanya pointi 3.
Sawa, wewe subscribe, like na comment, bila kusahau kushare. Andika KM Media 5, tupo Instagram lakini pia TikTok tunatumia jina hilo hilo. Mara baada ya kumalizika kwa michezo hii tutarudi tena hapa kuitazama.